Na una enjoy life. Nimekutana na dada hapa, ana mkasa wake mzito sana, nakwambia kwamba aliibiwa bwana. Kama unavyoona hapa ni mrembo, eh? Mimi mwenyewe nimejiuliza ilikuwa kwaje akaibiwa bwana, na unavyoweza kumuona dada fulani hivi amepoa. Tena tukasikilize mkasa wake ilikuwa kwaje. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kwa ajili ya mtazamaji wetu wa Lizzy Media, unaitwa nani?
Naitwa Miriam.
Miriam. Na miaka mingapi?
Na miaka 23.
Tatu. Mzaliwa mkoa gani?
Mkoa wa Arusha.
Arusha. Arusha naibiwaje bwana bwana? Hebu tupe historia kidogo, ilikuwaje ukaibiwa bwana?
Ndio hivyo tu yani. Sio kwamba ni kuibiwa bwana, yani ni kwa ujumla yule mwanaume hajatulia. Hajatulia, yani mambo bado mengi, ujana bado mwingi. Yeah.
Mlikutana wapi?
Tulikutana Mountain Views. Hapo Mbezi.
Hiyo ni sehemu gani labda?
Ni Msakuzi.
Kuna mtu ambaye anakuangalia anakuwa haelewi, ukimtajia Mountain View anakuwa haelewi. Ulikuwa unatembea au ulikuwa umekaa tu unamsubiri mtu akaja akajitokeza akakuomba namba, ilikuwaje? Hebu tupe historia kwa ufupi.
Nilikuwa maeneo ya Mountain View nakula. Akanipenda, akamuita mhudumu, akaja akaniita. Kwa hiyo ndo mwanzo wa mahusiano yetu mimi na yeye.
Akakuomba namba.
Akaniomba namba.
Ukampa.
Nikampa.
Siku ya kwanza alikwambiaje?
Siku ya kwanza tu aliniambia, tuliongea tu maongezi ya kawaida, tulitambulishana mpaka sehemu ninayoishi nilimuonyesha. Yaani mambo mengi tu tuliongea siku ya kwanza.
Na si kwamba mnakutana, ulikuwa kwenye mahusiano?
Ya, nilikuwa kwenye mahusiano.
Ilikuwaje mkaingia kwenye mahusiano sasa? Tunataka hiyo story hadi ukaja ukaibiwa bwana mwenyewe.
Kwenye mahusiano ndo kama hivyo tulivyokutana, tukapanga mikakati, akanitambulisha kwa ndugu zake. Na mimi nikamtambulisha kwa ndugu zangu. Kipindi hicho nilikuwa kwa dada yangu na mpaka kuishi naye. Kwa hiyo ndo mwanzo wa mahusiano yetu.
Ilikuchukua muda gani kumkubalia?
Miezi 2.
Ulimwamini amini vipi?
Nilimwamini tu.
Ni kitu gani ambacho kilikufanya ukamwamini?
Cha kwanza utambulisho, cha pili alinipangishia chumba, japokuwa tulianza vitu vichache. Kwa hiyo lazima utakubali kwa sababu mwanaume amekupangia malengo mengi. Sawa? Na mpaka nikabeba ujauzito wake. Nimemzalia hadi leo mtoto yupo.
Umeishi naye ndani ya muda gani?
Mwaka na miezi 2.
Mwaka na mwezi mmoja. Changamoto gani ambayo ulikuwa unakutana nazo kwenye maisha yenu ya mahusiano?
Changamoto nilikuwa nakutana nazo ni nyingi sana. Mwanaume halali ndani, ni mtu wa kutoka, yani alikuwa na mambo mengi.
Alianza kutokulala ndani ya muda gani mkiwa kwenye mahusiano?
Alikuwa analala labda siku 2 siku moja, hazidishi hapo.
Na wakati mnaingia kwenye mahusiano hakuwahi kukuambia kama ana mke?
Alishawahi kuniambia. Ana mke na mtoto mmoja.
Alivyokuambia ni mlikuwa tayari mmeshaingia kwenye mahusiano au kabla mjaingia?
Ndo mwanzo mwanzo wa mahusiano yetu. Cha kwanza ile utambulisho siku ya kwanza. Alishaniambia kwamba ana mtoto mmoja na alikuwa na mwanamke, ila walishaachana kitambo sana. Ndio.
Kwamba ana mke, ana mtoto mmoja, ila mke wake wameshaachana.
Ndio.
Wewe uliamini vipi kwamba wameshaachana?
Niliamini kwa sababu dada yake alishaniambia. Ndio.
Na alipokuwa analala nje, wewe unahisi alikuwa anaenda kulala kwa nani?
Sijajua alipokuwa anaenda kulala, kwa sababu mimi nilikuwa nikimpigia simu ananiambia kwamba leo nitachelewa au hapokei. Anakuja kesho yake asubuhi, akija ni chap chap, anaoga, anavaa nguo, basi analetea labda mahitaji. Kwa mahitaji wala alikuwa ananihudumia vizuri, kila ninachotaka ananipa.
Hukuwahi kuhisi labda kwamba amekudanganya kwamba mke wake wameshaachana kumbe yupo naye?
Hapana, kwa sababu pale alishakujaga hadi mke mwenzangu, mke wa mdogo wake, alinithibitishia kwamba yule mwanamke alishaachana naye, hadi mama yake mimi nilishaongea naye. Ndio.
Ulipokuwa ukimuuliza kwamba umelala wapi, yeye alikuwa anakujibuje?
Hanijibu chochote. Anaondoka.
Ilikuwaje mkaachana?
Tuliachana tu yani. Tulikorofishana masuala ya kugombana, wazazi nao ndo hivyo waliingilia. Kwa hiyo sikuwapinga, nikaamua kwenda nyumbani.
Kipindi hicho ulikuwa tayari umeshajifungua mtoto au bado ulikuwa mjamzito?
Nilikuwa bado mjamzito.
Miezi 4 5.
Kaondoka.
Nikaondoka.
Ana play part gani kama baba kwenye kwa mtoto wako?
Hamthamini mtoto wake. Hamthamini kabisa yani. Tangia mtoto nilipotoka hapa Dar kwenda Singida, ndo mahali mamangu anapoishi. Kwanza nauli tu nililipiwa na shemeji yangu, sio yeye. Yeye aligoma kabisa kutoa nauli. Sawa? Nikaondoka hadi nyumbani kwetu. Nilipofika pale nikawa naishi, wazazi wangu wanalea mimba mpaka kujifungua. Sawa? Nimemshukuru Mungu nimejifungua, japokuwa nimepitia mikasa mingi sana pale nyumbani kwetu. Babangu mdogo alikuwa anitaki nini, tunagombana. Oh, mpeleke mtoto kwa baba yake, yani hana umuhimu wowote kwa mtoto wangu. Sawa? Nimevumilia mamangu mpaka wanagombana, wanapigana. Sawa?
Mama anapigana na mdogo wake.
Mama anapigana na mume wake.
Mume wake.
Ndio.
Hataki mtoto wako.
Hataki mtoto wangu, hataki mimi niishi hapo. Na mpaka nikaamua kuondoka mimi na mtoto wangu. Nikaenda kwa babu yangu, kufika kule nimekaa. Nimetoka hapo nimekuja Arusha kumtafuta babangu mimi mzazi. Sawa. Namshukuru Mungu nilimpata, nikaenda hadi kwa shangazi yangu, nimekaa vizuri pale kwa babangu. Mpaka ikafikia wakati nikapata hiyo kazi ya kwenda kuuza baa.
Kwa hiyo kwanza hapo tutafika. Babako alikuwa ameshaachana na mama yako.
Babangu alishachana na mamangu muda sana, tangia nikiwa darasa la 3.
Na toka ukiwa darasa la 3 hukuwahi kumuona baba yako?
Sikuwahi kumuona babangu. Nimekuja kumuona nikiwa na ukubwa huu na mtoto wangu akiwa na miezi 9.
Siku ya kuonana na babako ilikuwa kuwaje?
Siku hiyo nilitoka Dodoma. Sawa, nilipotoka Dodoma kwa mamangu mdogo, nikashuka hadi hapo Arusha. Nilisafiri na safari za usiku kwa usiku. Nilipofika mpaka hapo namshukuru Mungu. Nilikaa hapo stendi kuanzia saa 6 ndo nimefika, nimekaa, nimeulizia jina la babangu Abdalla. Kwa pale stendi hawamjui babangu Abdalla. Inatakiwa useme Bwana Jiwe au Bwana Dula. Nilikaa nikakumbuka mamangu alisha kuniambia ukifika tu sehemu moja ya Arusha inaitwa CCM mkoa, ulizia Dula au Bwana Jiwe unampata. Nilivyotoka pale nikapanda bajaji nikaenda hadi pale CCM mkoa nikaulizia Dula, nikamkuta baba wa kahawa, nilikaa pale. Kwani nilikaa mpaka asubuhi, mtoto wangu alipulizwa na baridi mpaka babangu alikuja akanikuta pale, japokuwa aliumia, akachukua pikipiki nikaenda kwa shangazi yangu ambaye ni Onga Limited.
Pole sana. Na muda huo ukimpigia mume wako kwamba unahitaji msaada, alikuwa anakuambiaje?
Nikimpigia simu anaongea na shangazi yangu, nitumie basi hata hela ya kula, mtoto inahitajika hivi, mtoto anaumwa, ananiambia dawa tu ni 2000. Nichukulie paracetamol ya maji. Naomba basi, naomba unitumie hiyo hela. Hana muda, hapokei simu, ananikatia simu. Nikawa navumilia, muda mwingine najikaza tena nampigia simu kumuelezea masuala mtoto wake haelewi.
Umesema kwamba ulienda kufanya kazi ba.
Ndio.
Ilikuwaje?
Niliona tu ni jambo la kawaida, nilitoka hapo nikaenda hadi kule nikawa nauza baa kwa sababu ni sehemu ya ndani ndani. Kwa hiyo uhuni hamna. Sawa. Nikawa nakaa na lala kwa bosi wangu, ni mama mmoja mstaarabu sana. Nakula, na kunywa, nini pale. Na mpaka mtoto wangu ilifikia hatua kama hiyo ya kupotea. Sawa. Nilivyompata yule mama aliniambia naomba huyu mtoto mlete huku. Nitakuja kukaa naye kama watoto wangu au kama wajukuu wangu ninavyoishi nao hapa nyumbani. Nilikubali kweli, nikachukua nguo za mtoto wangu nikaenda hadi pale. Kufika pale nikakaa, nikaanza kufanya kazi, japokuwa nilianza na mtoto wangu, watu walikuwa wengi sana pale. Kuna wadada walikuwa wanauza chakula pembeni, wakawa wanamchukua mtoto wangu wanambeba. Marafiki zangu walikuwepo pale wanamchukua mtoto wangu wanambeba. Mpaka ikaja kufikia sehemu kama za sikukuu hizi mwezi wa 11, mwezi wa 12 watu ni wengi. Nikapata msichana akawa anakaa na mtoto wangu.
Na kipindi hicho baba yuko wapi na alikuruhusu ukafanye kazi ba?
Babangu hakuniruhusu, bali mimi mwenyewe ndo niliforce kwa sababu uchumi pale nyumbani ni mdogo na mimi siwezi kukaa bila kufanya kazi kwa sababu mtoto wangu ana mahitaji mengi. Na mdogo wangu yupo pia ambao ananitegemea, ambao nimezaliwa naye tumbo mmoja, baba mmoja, mama mdogo. Kwa sababu nikicheki kule kwa babangu mdogo wametufukuza. Sawa? Walitufukuza. Ambao ni babangu mdogo alisema hataki kuona mtoto yoyote mpaka ikafikia sehemu ile nyumba ambayo nilikuwa nakaa mimi na mdogo wangu aliivunja.
Yaani unavyoongea kwamba babako mdogo unamaanisha kwamba baba ambaye amemuoa mama yako au
Baba ambaye amemuoa mama yangu alionilea mimi pamoja na mdogo wangu.
Kwa nini alikuwa anawafukuza?
Ni maneno tu ya watu, labda unakuta mtaani wanamwambia oh, mtoto ameenda huko amerudi na ujauzito hapa, unafanya kazi tu ya kulea, kwanza sio watoto wako unawalea, baadaye hawana manufaa kwako. Kwa unakuta akirudi nyumbani alikuwa anakunywa pombe nini, ana paniki, umeona eh? Anakuja anaanza ugomvi nini, anaanza kumtukana mamangu bila sababu. Ana kipindi hicho pale nyumbani nilikuwa sina kazi. Umeona, akawa analemewa nini, ndio kama hivyo, akatufukuza mimi na mdogo wangu. Nilimchukua mdogo wangu.
Na siku anawafukuza mama alikwambiaje?
Mamangu tu aliniambia nendeni, kwa sababu nilikuwa naenda kwa babangu. Sawa. Nakutakia kila la heri mwanangu, kwa sababu nilishakuja mara ya kwanza. Umeona? Nilivyotoka Dodoma, nimeshakwambia. Nikaja mpaka pale nikakaa nini saa 6 mpaka asubuhi. Nikajaga nikarudi tena nyumbani. Nilivyorudi nyumbani na mtoto wangu alikuwa anaumwa nini? Mama yangu alikuwa anaumwa jicho na mtoto akawa anaumwa. Nilivyorudi ile trip ya pili, basi nikaamua kuondoka moja kwa moja kurudi kwa babangu tena. Nilikaa kumhudumia mama yangu mpaka akapona, nikarudi tena Arusha. Nilivyorudi Arusha ndo kama hivyo, nikaenda kufanya hiyo kazi. Ndio.
Ukisema kwamba ulikuwa unafanya kazi ya baa, we ni msichana mdogo sana. Wengi watu kwenye mitazamo yao wanasema kwamba watu ambao wanafanya kazi baa wengi wanakuwa ni watu ambao wameshindikana, wanajiuza. Kwa upande wako ilikuwa kwaje?
Sio wote. Kikubwa tuwe makini na uelewa pia unachangia.
Changamoto gani?
Ukijiheshimu na wao watakuheshimu.
Changamoto gani kubwa ambayo ulikuwa unakutana nao wakati unafanya kazi?
Ndio hivyo, unakuta mtu yani anakutaka kwa lazima, yani anakushikashika anavyotaka nini, anakutukana. Ndio changamoto nilizokuwa napitia, lakini najikaza ili mradi nipate kitu nimsaidie mtoto wangu pamoja na mdogo wangu pamoja na mamangu basi.
Ulifanya kazi baa ndani ya muda gani?
Miezi 2. Ndio.
Unaweza kuvumilia na mtoto?
Niliweza kuvumilia na mtoto.
Pole sana.
Asante.
Na mpaka sasa hivi unavyoonekana kwa mtazamo wa haraka haraka ni kama umejipata fulani.
Amna, ni kawaida.
Baba mtoto sasa hivi anahudumia?
Hahudumii mtoto. Hahudumii.
Yaani hahudumii kwamba hakupi matumizi ya mtoto?
Hanipi matumizi ya mtoto, hampigii mtoto mpaka kweli na mtoto amekuwa anaanza kusimama. Sawa. Nimeteseka na mtoto na mwaka na miezi 8 au mwaka na miezi 6. Nimekuja na mtoto wangu hadi hapa. Nimempelekea mpaka kwa dada yake. Na niliondoka bado tumbo kabisa alionekani. Hajawahi toa hata 100. Nimerudi mtoto amekuwa mkubwa. Sawa. Hata kusema mtoto chukua hii hapa hela ya kula, hamna kitu. Alibaki tu kumwangalia, kucheza naye nini. Basi ikafika jioni nikaondoka mimi na mtoto wangu nikaja kwa dada yangu.
Nahisi ni kwa nini anakufanyia hivyo?
Sijajua ni uamuzi wake alivyoamua. Sijajua kwenye akili yake ni kitu gani ambacho kimemtuma, lakini kwa kumpigia simu lazima atapiga. Akipiga simu, mtoto wangu ajambo ajambo, naomba uletee mtoto nimuone. Naomba basi poa, anakuja. Nikimpigia simu 1 2 3 au nitumie nauli nimlete mtoto muone, hana huo muda. Hana kabisa.
Au anahisi labda mimba sio yako?
Sijajua.
Kwa upande wako unahisi ni kwa nini?
Yaani sijajua tu kwenye akili yake jinsi ilivyomtuma.
Sasa hivi unafanya kazi gani?
Sasa hivi nafanya kazi barber shop.
Saluni.
Saluni.
Uko kitengo gani?
Nipo kitengo cha massage pamoja na scrub.
Yale yale kwamba mtu akija kuscrub kuna namna fulani hivi inabidi mtegetege ili atoe maokoto.
Ndio hivyo.
Kuna ukweli?
Au ukweli upo.
Kuja mume wa mtu.
Amna. Yaani kufanya scrub sio kwamba umtege mtu, hapana. Kama mtu amekuja anataka huduma unamfanyia huduma, anafanyaje anaondoka. Sio lazima mpaka umtege. Bali ndio maana nimekuambia hivi ni uelewa wako na fikra zako.
Hebu mwelimishe mtazamaji wa Lizzy Media hapa ambaye anakutazama sasa hivi, kazi ya scrub ikoje, na wengi wanaitazama kwa mtazamo tofauti, kwa sababu mtu kwa mfano mwanamke ana mume wake akimwambia kwamba anaenda kufanya scrub, kuna namna fulani hivi waga anachukulia. Wewe ambaye ni mtu ambaye unafanya scrub, ni mtu ambaye unafanya hiyo kazi, hebu tuelimishe sisi ambao hatuelewi.
Kufanya scrub sio kwamba ndo umalaya au unawavutia mabwana za watu, hapana.
Sawa. Kuna wengine hapa wanakuja ni waume za watu, wanafanya scrub, kila mtu anaendelea na mambo mengine. Sawa. Kuna wengine wanakuja hapa wana tamaa zao nini. Kwa hiyo ndio hivyo, inabidi ujikaze, yani utajua mwenyewe utakavyojibiana naye. Lakini hapa kwetu wanakuja watu ambao wanajielewa, sawa, na wanafanya scrub vizuri nini. Kwa hiyo hamna shaka lolote.
Kutokea mteja ukamfanyia scrub massage akakutamani, labda akwambia kwamba mimi nataka kuondoka na wewe?
Hamna. Hamna hata mmoja.
Na urembo huo?
Hamna.
Unapiga na kitu kizito. Changamoto gani ambayo unakutana nao sasa kwenye kazi yako?
Kazi hapa hamna changamoto yoyote, naona ni jambo tu la kawaida. Tunafanya kazi vizuri, tunasuka mitindo yote, tunafanya massage, sawa, tunabandika kucha. Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Isha kutokea ukatembea na mume wa mtu?
Ah, sidhani.
Kwenye kazi yako ilishaitokea labda mke wa mtu amekuja kukuletea vurugu kwamba unamfanyia mume wake massage?
Hamna. Hamna.
Kawaida.
Kawaida tu.
Una nini sasa cha kuambia mabinti wenzako? Kuna wengine wanasema kwamba bwana, kazi ya massage ile ni umalaya mtupu. Sasa hebu washauri wewe kama binti ambaye unajishughulisha unafanya kazi hiyo sasa, ili uondokane na imani potofu.
Hiyo ni kazi kama kazi zingine na tunafanya massage, sawa, sio kwamba tunafanya yani kwa umalaya, hapana. Ila inategemea akili ya mtu. Kuna mwanaume mwingine anakuja ili mradi ukimshikashika ndo kama hivyo. Kuna mwanaume mwingine anakuja, yani kila mtu na akili zake tofauti, anakupima, je, huyu msichana yani atakuwa na mambo ya ajabu, na hapo ukijichanganya ukakubali ni sawa tu na unajipotezea kazi zako. Kwa hiyo ni kuwa na akili. Ni akili yako tu.
Okay. Asante sana kwa time yako. Nashukuru pia nikupe pole kwa changamoto nyingi ambazo umezipitia.
Asante.
Karibu ndani ya Lizzy.
Asante.
Okay.